Karibuni sana KiswahiliRahisi. Leo tuzungumzie chagizo. Chagizo ni neno au maneno ambayo huelezea zaidi kuhusu kitenzi. Yaani chagizo hufanya kazi ya kielezi kwenye sentensi. Kama tulivyosema, inaweza kuwa neno kama kiungwana, ovyo ovyo au hata vizuri. Pia chagizo kinaweza kuwa maneno mawili au hata zaidi. Maneno mawili kama mara kwa mara, alfajiri na mapema, kwa nadra sana. Muhimu tu kukumbuka kuwa chagizo hufafanua kitenzi. Tuangalie mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, mwenyekiti alivutiwa sana na tawasifu ya mhojiwa. Kwa hivyo kitenzi hapa ni nini? Kitenzi ni alivutiwa. Kwa hivyo kitenzi alivutiwa kinaelezewa zaidi na sana. Kwa hivyo sana ni chagizo. Sentensi ya pili, mimi humtembelea bibi mara kwa mara. Hivyo kitenzi ni kumtembelea. Hivyo hapa ni maneno yapi ambayo ameelezea zaidi kuhusu kule kutembelea? Ni maneno mara kwa mara. Hivyo mara kwa mara ni chagizo. Sentensi ya mwisho, alikula polepole. Alikula ni kitenzi. Hivyo polepole inafafanua kule kula. Hivyo polepole ni chagizo. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.